Baba muumba wa vyote, nina dhambi nyingi na sistahili kuitwa mwana wako. Naomba nirehemu mimi mwenye dhambi. Baba wa rehema, kama mwana mpotevu, ninarudi kwako na kusema, nimekutenda dhambi wala sistahili kuitwa mwana wako tena. Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, ninaomba pamoja na mwizi aliyetubu, uliyemwahidi ukombozi. Bwana, nikumbuke katika ufalme wako. Roho Mtakatifu, chemchemi ya upendo, ninakuita kwa uaminifu. Usafishe moyo wangu na unisaidie kutembea kama mtoto wa nuru. Naomba nikiamini, amen.
Heavenly Father, I humbly come before you, acknowledging my shortcomings and the mistakes I have made. I repent of my sins and ask for your forgiveness, recognizing that I have fallen short of your perfect standards. Wash me clean, O Lord, and create in me a pure heart. I turn away from the path of wrongdoing and earnestly seek your guidance to walk in righteousness. Thank you for your boundless mercy and grace. In the name of Jesus, I pray. Amen.
Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, najitokeza mbele zako nikikiri uweza wako na mamlaka. Namkemea adui aliyeninyang'anya, nikidai kwamba hakuna silaha itakayofaulu dhidi yangu. Nikiwa nimevaa silaha za Mungu, naomba ulinzi wako wa kimungu na urejesho. Naungama dhambi zozote zile ambazo zinaweza kuwa zimefungua mlango kwa mashambulizi haya na naomba msamaha wako. Ninadai ahadi zako za ukombozi na urejesho nikiamini. Na kushukuru kwa ushindi wa msalaba na kutangaza kwamba kwa njia ya Kristo mimi ni zaidi ya mshindi. Amina.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I come before you, acknowledging your sovereignty and power. I rebuke the enemy who has stolen from me, declaring that no weapon formed against me shall prosper. Clothed in the armor of God, I seek your divine protection and restoration. I repent of any actions that may have opened the door to these attacks and ask for your forgiveness. I claim your promises of redemption and restoration, trusting that you make all things work together for good. Through Christ, I am more than a conqueror. Amen.
Kumbuka, maombi ni mazoezi ya kibinafsi na ya karibu. Jisikie huru kurekebisha sala hii au kuunda yako mwenyewe kwa kutumia maneno ambayo yanaendana nawe na imani yako. Ni muhimu kuwa mkweli na mwaminifu katika mawasiliano yako na uwezo wako wa juu.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Proverbs 3 verses 5 to 6.